Kisome. Nikikufuata nafikiri show zangu nazijua. Wewe sikunikimbia mimi wewe. Kisome njoo. Njoo Kisome, njoo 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 njoo. Njoo. Tena usitaki kunitibua kunipandisha pressure saizi ya asubuhi, umesikia eh? Sogea mwenyewe.
Sawa, nakuja ila tupe hilo jiwe.
Uko unanikimbia? Unanipangia mimi nitupe jiwe? Njoo, njoo. Kimbia nikubatue nalo. Afu wewe mpuzi na kumaindi wewe, yaani wewe asubuhi kunitoroka mimi wewe. Mpuzi kumbe unijui mimi eh?
Sasa tupe hilo jiwe, mimi nishafika.
Situpi, njoo.
Ah, nimefika.
Sogea.
Sasa tunafuatana nini?
Sogea Kisome. Nitakubatua wewe. Ah, toa hela yangu. Toa hela yangu. Kisome, toa hela yangu.
Mimi nilikuwa nimetoka pale nikufuatie hela kwa sababu pale sikuwa na hela.
Na mbona kurudi?
Basi sasa taratibu na wewe njiani hapa watu wanasikia.
Hey, wewe kuna nibidua bidua, ulikuwa unizalilishi?
Ah, basi niachie.
Sikuachii, toa hela yangu.
Sasa uniachie mimi nakufuatia hela yako tu hapa sasa hivi nakuletea sasa hivi.
Sio juu, sio chini. Pesa yangu utaitoa hapa hapa. Nipe pesa yangu.
Haya basi niachie, niachie sasa.
Kumbe wewe unijui wewe.
Sasa unataka nini tena? Sasa si utulie lakini.
Niache.
Sasa huku wewe unataka nini? Mimi hela yako nimekwambia naenda kukuletea. Shida nini lakini?
Kisome, niache. Mimi nashinda nini?
Ah, basi haya.
Haya, tulia. Yaani mwanaume unatembea bila hela.
Mimi sina hela jamani, si nimekwambia sina hela.
Wewe ulijua nani utamu sasa mpaka nini wa kuchezewa eh? Sasa sikia nikwambie. Fanya tumemalizana.
Ah, sasa wewe 10,000 ndio uchukue simu zote mbili.
Katafute hela yangu nikupe simu zako.
Sawa, sasa ndio uondoke na simu zangu zote.
Wewe mpuuzi nini? Uvaondoka na hela yangu. Unanichagulia niondoke na simu ipi? Yaani hapa hizi simu hupati hata moja. Sawa eh? Yaani hupati hata moja. Kalete hela yangu.
Basi la chukua simu ndogo, naomba hii kubwa.
Usinipangie. Hukuchagua hata njia moja kusema upite njia kuu, unataka uvaraga varagae tu saizi oh. Chukua simu moja unanipangia. Sikia. Nakupa masaa haya mawili. Urudi na hela yangu nikupe simu zako. Nasikia nikwambie tena sio 10,000. Elfu hizi 30.
Ah. 30,000?
Nyoko.
Sasa 30,000 imekujaje hapo?
Na muda uliotumia. Yaani kosa yako kunikimbia. Saizi hapa nakuita na tena unanikimbia. Kingine, naomba utoe password. Ili mradi ukichelewa tu.
Ah, password mimi sijui, password mimi sijui.
Aha, uijui. Kumbe unijue.
Sijui. Nipe nikutolee password.
Sio nikupe, yaani naishika unatoa password, toa password.
Ah, mimi hiyo bila mkono wangu mimi haitoki.
Toa password, toa password. Mkono wako sawa. Haya, toa password.
Hapa hapa hapa. Achia sasa.
Ili ukimbie, subiri.
Asiki.
Toa password. Yaani kabla
Ngoja basi sasa nikutolee na wewe.
hivyo unajitia muuni wewe.
Haya basi haya.
Zingua niivunje simu au nikuvunje mwenyewe?
Ah, usivunje simu yangu. Sasa hivi naenda kuchukulia hela yako na kuletea.
Toa password.
Tayari.
We mpuzi wewe. Alafu nawapendaga sana watu kama nyinyi. Njoo siku nyingine unikope. Uone na kuonyesha kama nitachukua simu au nitachukua nini kingine. Mpuuzi mmoja.
Naomba basi simu yangu. Wetau.
Malizia masasampa, sio tau tu.
Ila simu zangu usiuze.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Sasa sikia nikwambie, hizi hapa peleka ndani hizi. Alafu yule patena alinitajia zipi? Eh. Nishasahau. Hivi patena aliniambia ipi? Eh. Ah, bahati yako imetoka. Ni hapa nifanye mazoezi. Akichelewa tu dakika 2. Sasa sikia nikwambie, hizi peleka ndani. Shika. Kazeke ndani hizo simu. Kwenye mkoba wangu. Au sio kwenye mkoba. Kaeke kwenye kabati. Akija mtu yoyote Akitaka hizo simu hakuna kumpa. Sijui unanisikia?
Nakusikia.
Hakuna kumpa hizo simu. Je, nakwambia, maana akili yako naijua mwenyewe. Hakuna kumpa hizo simu. Akija kisome, akileta maneno maneno yake hakuna kutoa simu. Labda akupe shilingi hizi 30,000. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Maana akili yako naijua mwenyewe. Lakini akileta maneno maneno yake hamna kumpa hizo simu, peleka ndani.
Lakini dada, hivi unadhani ni maisha gani utakayoishi? Kila siku mundani, kila siku unabadilisha wanaume, kila siku anaingia huyu, anatoka huyu, anaingia huyu, anatoka huyu. Asubuhi anatoka huyu, jioni anaingia huyu. Hivi dada, mpaka lini maisha haya? Eh? Yaani hata ujali kama kuna mdogo wako amekula wapi, amelala wapi, ameenda wapi, hujui kabisa. Wewe muda wote ni vigodoro, ukisikia kigodoro kwa Mama Amina, kwa Mama Twaiba, sijui kwa Mama nani, kila siku dada. Hivi wewe maisha gani lakini?
Hivi ji, umeniona nimekaa kimya hapa dada yako saizi unaanza kunichokonoa eh? Unanichokonoa?
Hapana dada, lakini basi hata uangalie hata thamani yako ilipo. We mpaka leo ni mimba ngapi dada umetoa? Hakuna hata mtu mmoja ambaye basi hata anajulikana, hata basi kama shemeji tu hata angalau. Aya, kuangalia pia kwa wanaume unaweza ukapata magonjwa mengi dada, ni magonjwa mengi. Hapo ulipo inawezekana hata upo salama kabisa.
Hivi wewe kunishauri mimi wewe? Nakuuliza wewe kunishauri mimi? Haya, unataka niache hizo kazi. Sijui oh, dada mimi sijui mabwana yako kitu gani mabwana yako amefanya. Wewe unaenda shule. Hela nakupa nani?
Unanipa.
Hela chakula nakupa nani?
Lakini dada, basi hata ungetafuta hata biashara nyingine.
Sio, lakini wewe unasema dada fanya biashara. Mimi umesikia akili yangu mimi ya kufanya biashara? Alokuambia mimi akili yangu ya kufanya biashara nani? Acha huo ujinga. Nitakubamiza. Kwanza ni mishahara 3B. Elia kwa fika form 4, fata majukumu yako. Soma mdogo wangu, ukifuata akili yangu mimi utapotea. Soma. Sawa eh? Usitaki kunipanda kichwani. Naomba peleke hizo simu ndani.
Lakini dada,
Ji, peleka simu ndani jamani, lakini nini? Nitakunasa makofi. Umekuwa eh? Nyoo. Tunavaliana sasa hivi. Toka nikuelekeza lile pochi la kuvaa 66 77 zinakutia akili, unaanza kunifundisha maisha, mshenzi wewe. Mpuzi. Alikwambia mimi akili yangu kufanya biashara nani hapa? Niacha kusasampua mimi huko. Nifanye biashara mimi nitaziweza. Uchumi wangu ndo biashara yangu.
Sifa zake yeye. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Ehe dada Tausi, bora tu nimekuona. Babangu kwako anafuataga nini?
Hivyo mtoto una adabu ya wapi wewe? Ya unanisimamisha tu Tausi nimekuona. Baba yangu kwako anafanya nini? Unashinda kunisalimia?
Shikamo baadaye, sio sasa hivi.
Una shida gani?
Nimekuuliza babangu kwako anafuataga nini?
Ila swala la baba yako ndani kwangu anafuataga nini? Kamuulize baba yako.
Subiri. Siwezi kumfuata babangu nikamuuliza. Kwa hiyo ndo maana nikaja kukuuliza wewe, maana babangu kila siku namfuatilia, kila siku anapenda na mimi nipo.
Sasa wewe kama unamfuatiliaga baba yako na kila siku anakujaga ndani kwangu, kwa nini usiingie ndani kwangu ukamuona anafanya nini?
Sijazoea kuingia ndani kwa watu.
Safi sana. Kumbe mtoto mzuri eh? Umekatazwa kuingia ndani kwa watu eh? Sasa sikia nikwambie. Kama umekatazwa kuingia ndani kwa watu, kamwambie kaka yako au mjomba wako aje ndani kwangu, sawa eh?
Baba yako anakuja kufanya nini? Mpuuzi mmoja wewe.
Aha, subiri. Ah, kumbe hutaki kuniambia eh. Naenda kumwambia mama. Subiri.
Kwa hiyo unanitisha mimi? Nakuuliza, unanitisha mimi? Sasa nikwambie, simwogopi mama yako, simwogopi baba yako, simwogopi babu yako wala bibi yako, sawa? Kawaambie wote, sijui mjomba wako, shangazi yako, hamna ninayemwogopa. Mpuuzi mmoja. Yaani unanitisha mimi wewe? Kaambie na siogopi.
Ndo naenda kuambia.
Nenda. Nenda.
Subiri.
Yaani watoto wengine sijui ametumwa. Eti nienda kumwambia mama, mimi namuogopa. Babako mwenyewe hajiwezi kwangu. Mpaka anakimbia na boxer mkononi na hela zangu.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Mwamshe baba.
Baba.
Ah, jamani. Ah. Mke wangu. Sasa mke wangu. Hii tabia ya wapi jamani tunamshana kama hivi?
Nimekuamsha mimi? Si mwanao ndo amekuamsha?
Sasa mtoto mimi ataniamshaje hivyo bila yeye kumtuma?
Nimwambie ili iweje? Yeye haelewi kwamba amekuja hapa anahitaji kuongea na wewe au?
Tatizo nini mpaka tunamshana hivi mpaka mnataka kunitoa roho jamani? Shida ni nini?
Hela ya kula.
Hela ya kula?
Ndio.
Mke wangu. Kwa hela ya kula ni jamani ndio mnakuja kuniamsha hivi kama tuna ugomvi.
Kwani wewe unaonaje? Si muondoka tangu jana hujaacha chochote?
Ah. Watu wengine bwana, hela ya kula, hela ya kula. Wengine hatujalala tuna miusingizi yetu huko. Haya, hela ya kula hii hapa chukueni.
Hii hela ni ya mchana tu.
Ah. Sasa hiyo si unanunua mchele hapo mke wangu unapika jamani tunakula mpaka usiku.
Hii. Nikupe ukanunue?
Ah. Mke wangu hapo unanunua mchele nusu na dagaa hapo.
Chukua kanunue.
Sasa ni mambo ya kike tena. Mimi hapo
Kumbe unaona haitoshi, ndio maana umenipa mimi ili niumize kichwa, si ndio?
basi haya nenda kanunue cha kupika saizi usiku tutajua mimi nitafanyaje.
Ngoja nikajiandae mwanangu, nakuja sasa hivi.
Aya tena baba, nimekuona unaingia kwa Tausi.
Sikia nikwambie mtoto. Nitakupiga mpaka kipigo sijawahi kukupiga hata siku hii.
Ndio umeingia uongo, ndio umeingia. Na namwambia mama akitoka namwambia
Sasa na wewe mwanangu, hayo mambo tu ya kukaa kimya mimi nitajua tunafanyaje.
nipe hela, pesa usinipige, pesa simwambii. Lazima mama kija namwambia.
Kwa shida hela tu.
Ndio. Wewe sitaki kunipa hela baba ile, kumbe leo unampaga Tausi. Na eno hii. Na Tausi nimekutana naye.
Sasa mwanangu sikia. Hapa mimi hela sina. Baadaye nitakupa. Sawa. Ah, mke wangu huyo.
Be. Twende mwanangu sokoni.
Ah, huyo mwanangu, mwanangu kama tulivyoongea eh? Sawa, hapo baadaye ukija kuna pipi. Alafu sipigi tena kuanzia leo. Wangu yule.
Ah, karibu mjomba.
Haya, asante wajomba. Mnaendeleaje hapa wajomba?
Si hatujambo, shikamoo.
Marahaba, marahaba mjomba.
Shikamoo mjomba.
Kwema kabisa hapa.
Hapa kwema, sijui wewe uko potoka na shangazi.
Kwema.
Na tunashukuru Mungu, hofu ilikuwa hapa kwenu. Naona jii hata salamu, hata kuwasiliana. Vipi wajomba zangu, kuna tatizo?
Ah.
Mjomba, si tupo, ukimya wetu ndio hivyo tu. Mimi niko bize bize na mdogo wangu yupo shule huko, unajua tena bize, akiamka asubuhi kwenda shule, arudi hapa jioni, yupo bize. Na mimi huko nimepata kisaluni hapo kati. Kuna kazi na suka suka hapo. Kwa hiyo mjomba, ndio maana unaona niko bize kusema kweli.
Aha. Vipi mjomba, nawe shule unaenda?
Ndio mjomba, mimi shule ninaenda. Lakini ndio hivyo, mara moja moja nakosa hela ya shule. Kwa ndo kama hivyo hali yetu.
Sasa si mngekuwa mnanipigia simu? Mbona kipindi cha nyuma mlikuwa tunawasiliana mnanipigia simu? Ha? Vipi wajomba?
Amna. Amna mjomba.
Lakini mjomba, mimi nilikuwa nataka kuambia kitu kuhusu Tausi. Ni kwamba Tausi ana nini?
Hapa sijui kuna wadudu. Mwenyewe mwanzo niling'atwa hivi hivi.
Vipi kwani hapo kuna sungusungu au?
Kutakuwa kuna wadudu hapa. Maana mimi mwenyewe mwanzo niling'atwa hapa, sema tu nikavunga.
Mjomba, endelea.
Ni kwamba Tausi huwa na lakini nini jamani?
Kuna shida gani hapo wajomba?
Sijui utakuwa na njaa. Wewe una njaa? Maana toka jana usiku mjomba hata hatujala.
Eti mjomba njaa?
Ndio na njaa.
Kama swala la njaa wajomba haina shida. Mimi ngoja niende kwenye mishemishe zangu, nikirudi jioni nitawapitishia hapa angalau chochote kitu. Sawa wajomba?
Sawa mjomba, sisi tunashukuru umekuja kutuona.
Ndio.
Tunashukuru sana. Utamsalimia na shangazi.
Haya, mkae salama.
Haya mjomba.
Safari njema.
Msalimie na shangazi.
Haya, haina shida.
Asa nini tena, mbona niangalia hivyo? Ulikuwa hutaki kukumbuka mbele ya mjomba.
Unataka kuniumbua eh? Hivi una kichaa wewe? Niangalie. Haya, nikuulize, uko unataka kumwambia nini hapa mjomba?
Nilikuwa nataka kumwambia uchafu wako ambao unaufanya humu ndani.
Aniambie, huo usafi wako wewe au usafi wako mjomba wako? Huyo mjomba wako anakuletea hapa hela matumizi?
Kwani umesahau kama shida nyingine ulikuwa unamwambia mjomba na mjomba anakusaidia? Wewe unadhani angevumilia kuona uchafu ambao unaufanya humu ndani?
Siku ngapi? Uchafu nafanya ndani kwangu napolipa kodi mimi, sawa eh? Mjomba wako hajawahi kulija kulipa kodi hapa. Je, unanitafuta? Wewe hela za shule anakutumia mjomba wako hapa.
Lakini dada, humu ndani wewe unadhani kwamba humu ndani unakaa peke yako? Humu ndani tunakaa mimi na wewe. Habari za kuwa wanaume kwamba wanapishana tu kama magari. Hapana dada, mimi hiyo siwezi kuvumilia.
Alafu je, usinijibishe. Kama mundani tunakaa mimi na wewe, mbona wewe ulipi kodi? Na mbona unaniomba hela za shule? Wewe unanitafuta wewe? Unanitafuta eh? Jichanganye. Wewe jichanganye.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Karibu.
Asante. Mbona sasa hujui kukaa?
Usiwaze, nitakuja kukaa.
Mbona wengi sasa?
Tausi sasampa. Yaani malaya, siku nimekupangilia misondo mbingo, umejibu shombo. Afu ukachukulia poa tu. Unatuona hivi jinsi tulivyo hivi. Lazima uishi na sisi wote. Au nyinyi mnasemaje wanangu?
Kama poa poa tu.
Poa.
Subirini kwanza. Kwa nyinyi wote mnataka kulala na mimi?
We si malaya, ngoja leo tukuonyeshe.
Ipo hivyo.
Kazi nayo. Mtaniweza?
Ha, unauliza makofi polisi? Huyu mnamuelewa?
Sikizeni nikwambieni.
Yaani nyinyi wote nyinyi mkisema mje kulala na mimi kwa pamoja, hakuna hata mmoja atakayejua utamu wangu ukoje.
Kwa hiyo ulitakaje?
Ninachotaka sasa aje mmoja baada ya mwingine.
Kama vipi naanza mimi au vipi? Alafu utafuata nini? Leo naichimba mpaka izidi.